Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Kwa hiyo mabadiliko yaliyofanyika kwa upande wa mawaziri ni marekebisho tu, adjustment, nani anafiti wapi, kwa sababu wote bado tunasomana. Kwa hiyo nani anafiti wapi? George, kwa uzoefu wako na umeshakaa sana bungeni, ni bingwa wa sheria, nikaona uende pale kwa waziri mkuu ukamsaidia kuhandle bunge, sera, kwa sababu una uzoefu mkubwa, lakini kwa urefu wako na vimvi vimeanza, unaweza ukamsaidia vizuri waziri mkuu kuratibu wenzio, na kwamba sauti yako ukisema wenzio watakutizama hivi kuliko ambavyo wangemtizama Pindi hivi. Kwa hiyo nimehisi uende pale utafanya vizuri zaidi. Damas, na miwani yako unaonekana more of a judge, mwanasheria, lawyer kuliko kule kwenye sekta ya utalii, na ndio maana nikaona uende kwenye hiyo wizara ukasimamie huko sheria zetu, marekebisho panapolega ukaze nati na hivyo. Pindi, kwa sifa zilizosemwa hapa kubwa zaidi, nadhani na wewe pia ni lawyer, lakini kwa sababu ulishapita kwenye diplomasia na management ya mali asili na utalii is about diplomacy. Kwa hiyo nikaona utakaa vizuri kule zaidi kuliko huku kwenye sera, bunge na uratibu. Kwa hiyo ni mabadiliko ya kawaida ya who fits where, nani anafiti wapi, ni hivyo. Lakini kwa kuchekacheka nako huko nadhani pia ni sifa moja kwenye sekta ya utalii. Kwa hiyo kama nilivyosema, wote tunazungumzia growth. Nitakuja kuizungumza tukimaliza. Baraza la maadili. Nilikuwa najiuliza tume ya maadili na baraza la maadili. Sasa mbona sijawahi kusikia baraza la maadili? Nalisoma lakini mbona sijawahi kupokea ripoti ya baraza la maadili? Nikaambiwa wapo wameteuliwa 19 huko 2019, wengine baadaye, lakini hawajaapa. Kasa what? Kwa hiyo ina maana baraza halijaanza kazi, halijaanza kazi. Sasa tume inafanyaje kazi kama baraza halipo? Kwa hiyo 2019 mpaka sasa hivi almost mnamaliza kipindi chenu cha miaka 3 kama wote mliteuliwa sawa. Kama mliteuliwa tofauti tofauti, basi vipindi vinapishana. Hata hivyo nikaona bora muwape muanze kazi, kwa sababu mengi yanayotokea ndani ya serikali yetu ni kwa sababu baraza halipo. Tume haiwezi kufanya kazi yenyewe, lazima baraza mkae muangalie kesi za maadili zinazoletwa. Na pengine tunafanya mchanganyiko, pengine huenda kesi za maadili zinakwenda TAKUKURU au zinakwenda kwenye tume za utumishi, lakini baraza kumbe lipo lakini halifanyi kazi. Kwa nikaona muwape na muanze kazi mara moja. Wale wakabidhi wasia mkuu, bahati nzuri wote ladies, matumaini yangu kwamba mtakwenda kufanya kazi mliowekewa na mna uzoefu huko, hakuna mpya kati yenu. Kwa naomba mkashirikiane vizuri, mkaifanye hiyo kazi vizuri kama mlivyowapa hapa, bila upendeleo, huba wala nini sijui kile, wala chuki. Majaji wanasema wala chuki, nyie sikuisikia chuki leo. Lakini muende mkafanye kazi kama mlivyo hapa. Sasa nimesema tunazungumzia growth. Ukuaji huu ni ukuaji wa uchumi, ukuaji wa nchi yetu, kukuza nchi yetu. Kila mmoja alipo kwa nafasi yake ahakikishe wote tunafanya kazi kwa kufuata mipango yetu ya nchi, kufuata ilani yetu inatuagiza nini, mipango ya nchi, lakini na dira ya nchi yetu ambayo tutamaliza 2025 inatueleza nini. Najua kama mwanadamu kila mmoja ana nafsi na kila mmoja atakwenda nafsi yake inavyomtuma. Ni waombe msende kuendekeza nafsi zenu. Nendeni katika utendaji kazi, 70% inafuata miongozo, sheria na dira za nchi.
Asilimia 30 unasikiliza nafsi yako, na nafsi yako ikupeleke kule kwenye positivity, kwenye malengo mazuri, sikupeleke kwenye malengo mabaya. Kwa hiyo niwaombe wote, kila mmoja akafanye kazi kwa kuangalia kwamba tuna wote lengo letu ni kukuza nchi yetu, kukuza uchumi, kukuza ustawi wa nchi yetu, kukuza jina la Tanzania, na ndicho kiapo chenu mlichoapa hapa leo. Sasa inategemea, wengine tunaapa mdomoni tu hapa, wengine tunaapa ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo niombe mkaheshimu viapo mlivyoapa. Baraza la Maadili, hali yetu ndani ya civil service sio nzuri sana. Tunasifiwa kwamba adjustment tulizozifanya awamu ya 5 kidogo zimekuza heshima ndani ya civil service. Heshima iliyokuzwa ni heshima ya woga, kwa sababu kulikuwa na simba wa Yuda ambaye alikuwa ukimgusa sharubu anakurarua. Lakini hata hivyo hatukukua kivile. Heshima inayotakiwa iwe ya moyoni. Kila mmoja awe na itikadi moyoni kwake kwamba mimi ni mtumishi wa serikali, majukumu yangu ni haya, laini yangu ni hii, sitakiwi kuvuka huku. Kila mmoja aheshimu laini ya mwenziwe. Hicho tunakosa serikalini. Unaangalia leo kila siku unasikia waziri kaparurana katibu, katibu mkuu kaparurana na naibu wake, naibu sijui hamheshimu waziri wake, sijui nani hamheshimu nani. Hakuna hiyo kitu. Nadhani tuna kitu tunakosa pahali. Upande wetu tunakwenda kuimarisha chuo chetu cha utumishi, lakini na chuo chetu cha uongozi, ili kwenda kutrain watu civil service ya Tanzania. Lakini baraza likisimama kwenye sheria na kurekebisha maadili ya watendakazi wa Tanzania, nadhani tutakwenda vizuri. Kuna kazi kubwa ya kufanya, na tunapozungumza growth, watu hawana picture kwamba ukuaji tunaozungumza ni wa nchi kwa ujumla. Kila mtu anajitizama, mimi kwa ujumla, niko hapa na kuwaje, niko hapa natokaje, kwanza nitakaa miaka mingapi, lakini nitatoka na nini? Ndicho tunachotizama. Hatutizami kwamba wajibu wangu ni kukuza nchi, wajibu wangu ni kukuza uchumi, wajibu wangu ni kuleta uimara wa taifa langu. Hatutizami hilo, tunatizama tu yale madogo madogo. Kwa naomba mkanisaidie. Uraisi ni taasisi, sio mtu, sio mtu. Kwa hiyo wote tukifanya kazi pamoja, wanaoitwa wasaidizi wangu, tutakwenda vizuri zaidi, tutakwenda vizuri zaidi. Jina letu ni zuri, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama ni kuliharibu, tutaharibu wenyewe hapa. Jina letu ni zuri ndani ya nchi, nje ya nchi. Kwa hiyo kama kuliponda, tutaliponda wenyewe hapa. Niwaombe sana mkanisaidie, mkafanye kazi. Huko nyuma nilisema sitafokea mtu, nitafanya kazi kwa kalamu. Nadhani ndicho ninachokifanya. Nitawakumbusha, lakini sitafoka, kwa sababu hata ukinizama sijaumbwa kufoka foka. Na mimi ni mama, ni mlezi, nitajaribu kuwalea, lakini ulezi utakaponishinda nitachukua hatua kali. Kwa hiyo niwaombe sana mkanisaidie, sio mkaharibu, mkanisaidie. Baada ya kusema hayo, niwashukuru nadhani watu wa baraza na Jaji Sivangilwa Mwangesi, tuonane kidogo hapa pembeni. Watu wa kabidhi mkuu na wengine, kazi iendelee. Asanteni sana. Waziri Mkuu, Chief Speaker.